Na watumeni, nendeni mkamwambia mama yake aanze kuzaa upya. Kwa maana kwamba biashara imeshajifunga. Yeye saizi kwa watoto na maana na imani ya mpaka waishe wote. Ndio maana wakakimbia watoto kwenda kuambia wapi? Shambani. Nadhani maelezo ya huyu mtoto huyu ina maana hata ya huyu hajaachana, kwa sababu nilikuwa tunasikiliza tukiwa kila mtu ana chumba chake. Mtoto huyu ndio alivyoeleza. Na huyu kumbe alieleza hivyo hivyo kama itakuwa ni ndio hivyo. Yaani walikuwa wanaongea tu kwa kifupi.
Na sababu labda huyo mama hakusema.
Wao si watoto wanaweza kumhoji mama yao kwamba mama naua kwa ajili yani ni ngumu.
Hakusema sababu.
Wao walikuwa na watuma tu, nendeni mkamwambie mwenye wale watoto kwamba aanze kuzaa upya. Kwa maana kwamba hakuwaambia sababu kwamba ni hiki ni hiki. Alikuwa na watuma tu waende wakamwambie mama yao na wale watoto.
Niliamka tu, nilikuwa na ratiba ya kwenda Mironji mnadani, ila sasa nikiwa na mke wangu Bimkati
Una wake wangapi?
na wake watatu.
Tatu. Sawa.
Mke wangu niliamka salama na tulisalimiana naye mpaka mimi nikatoka nje. Nilipotoka nje ndo akanifuata akasema, lakini najisikia tumbo linauma. Linauma. Maana kuna kipindi aliendaga kupimwa akaonekana ana UTI. Sasa nikamwambia basi kwa kuwa tayari nimesha andaa safari nyingine naenda kununua maroba, sitachelewa narudi. Takuja kufanya utaratibu tuende kwenye tiba. Hamna shida. Wala hatukugombana na mke wangu, mimi kuchukua pikipiki safari Mironji, na niliacha familia yote ikiwa salama. Mironji hiyo nilienda kuchelewa kidogo kwa sababu sikuangalia muda niliofikia hapa, ila Mironji niliondoka muda wa saa 6. Nilipofika hapa ndo kukuta watu wanalia tu, kukuta tukio. Sasa wanalia nini? Mimi nikafika nikasimamisha pikipiki kuwafuata pale, bi mkubwa analia huku, yani watu wamemshikilia na mwingine analia kule barazani kule kwenye luganga tunaitaka. Ni nini? Ndo mke wangu bi mkubwa akanambia kwamba hapa uoni kwamba kuna mtoto amekufa, amefanyaje? Ameuliwa na bimkati. Sasa yeye yuko wapi? Hatujamkuta, amekimbia. Maana mimi wakati naondoka niliacha agizo la kwenda kupepeta mpunga madimbeni. Kumbe kweli walienda. Sasa yule mama walimwacha kama msimamizi wa watoto, na sio siku ya kwanza. Mara nyingi huwa wanashikizana na mkubwa mwenzao, mkubwa mwenzake. Kama sio yeye anabaki huyu mkubwa. Vizuri tu. Kwa hiyo mama, ndo hayo mimi kukuta matukio.
Kwa hiyo ulikuta ni mtoto mmoja aliyeuliwa.
Nilikuta watoto watatu kwa sababu mmoja alikuwa nje, ndo huyo nilianziwa kuelekezwa.
Ana umri wa miaka mingapi?
Miaka 6
Ulimkuta katika mazingira yapi?
uwanjani.
Amejeruhiwa au amefanya?
Amejeruhiwa, amekatwakatwa kabisa mapanga.
Aha. Baada ya hapo
Baada ya hapo ndo sasa wakaniambia na humo ndani wengine wote wamekufa, kina Wingi, Kurwa na Doto wamefariki. Nikauliza mara mbili, yeye yuko wapi? Amekimbia, hatujamkuta na amechoma na nyumba. Kweli nyumba na mimi naiona kabisa.
imechomwa.
Kwa hiyo yule mama akawa hayupo. Ndio hivyo mheshimiwa.
Na sababu, labda kuna sababu zilizomfanya kufanya hivyo.
Mimi mama sababu sana sielewi kwamba kulikuwa na sababu ya kuweza kufanya hivyo, kwa sababu hatujagombana naye Na wenzake bado hawajapigana wala sababu mimi sielewi iliyomfanya akafanya hivyo. Maana hata asubuhi wakati naondoka, pikipiki nilitoa hapa, alikuwa pale, kuna ruganga pale mama, kama si wewe Msukuma, angalia pale majivu pale, hapo hapo nyuma ya askari huyo alikuwa amekaa hapo. Nikamuaga na nikamuomba kwamba unaagiza nini, japokuwa nina hela kidogo, kaniletee sabuni. Basi
Kwa hiyo hao ndani uliowakuta wawili na wenyewe watoto wamekatwa mapanga
wamekatwa kabisa, yani majeruhi mengi. Watoto walikuwa wa miezi 8,
au mapacha.
mapacha ndo wanakaa tu. Sasa kwa kuwa nilifika sasa nikakuta na watu wameshaanza kufika hapa, basi mimi kulia hatuna kuangalia sasa ina tufanyeje. Nikakumbuka kupiga simu kwa viongozi, nikaanza kutafuta namba za polisi, nikawa sina. Nikaanza kumtafuta mwenyekiti wa kitongoji, ndio huyu hapa, lakini na yeye alikuwa na dharura, hakupokea simu mpaka kwa kuwa sasa watu tulikuwa wengi, wengine walifanya kufata namba sehemu za polisi, tukaingia kwenye sheria zaidi.
Na hilo tukio lilitokea lini?
Kwa kuwa mimi nimechanganyikiwa juzi.
Jambo limekuwa ni masikitiko makubwa, na najua na nyinyi wote mmekusanyika hapa kwa ajili ya masikitiko hayo. Kwa kweli kama binadamu waliostaarabika tunapaswa kuishi kwa kupendana, kwa kuheshimiana, lakini kwa kutii sheria. Nchi yetu inaongozwa kwa utawala wa kisheria, lakini yoyote anayevunja sheria na akakutwa na hatia anakutana na adhabu dhidi yake. Taarifa zilizopo ni kwamba kati ya wake hawa watatu kuna wengine walikuwa wakipendelewa na mzee Lutemla. Wapo ambao wanaweza wakaugawanya upendo, wapo wengine hawawezi kabisa. Hizo ni hali za kibinadamu. Kwa hiyo alikuwa na wake watatu, ni haki yake, hana makosa kuoa wake watatu. Mke mkubwa akiwa na watoto 11, mke wa pili akiwa na watoto 9 na mke wa tatu akiwa na watoto 4. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba kulikuwepo na chuki ambazo inaonekana kuna watoto walikuwa wanapendelewa na watoto wengine hawapendelewi. Mimi nawaelewa kabisa, nyinyi ni ndugu zangu, Wasukuma wenzangu, lakini bado kuna kale kahali kakupenda wanawake weupe na kuna kale kahali kakupenda watoto weupe. Najua mnacheka, si mnafahamu na wadanganya. Hampendi wanawake weupe eh? Mnapenda. Na haya yote ndiyo chanzo cha haya matatizo. Inavyosemekana watoto wa mke wa pili, yule aliyefanya haya mauaji, watoto wake walikuwa wakichapa kwa sababu wengi ni weusi.
Ndio walikuwa weupe zaidi sasa, sio wa mkubwa.
Wao wa mtoto wa tatu walikuwa ni weupe na mama yao anaonekana ni mweupe. Sasa inawezekana pia kuna lugha ambazo zilikuwa zikisemwa, zikitamkwa, ambazo pia zilikuwa zina mkera yule mama. Mwishowe ikampelekea kufanya haya makosa. Na ndugu zangu, mimi tu niwafahamishe, katika maisha hata vitabu vitakatifu vinatuambia ulimi ni kiungo kidogo sana kwa binadamu, lakini ni kiungo chenye madhara, kinaweza kuleta madhara makubwa sana kwa binadamu. Na ndio maana tunaambiwa tuchunge ndimi zetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.